Mdau mkubwa wa habari nchini Hamisi MGEJA pamoja na wadau wengine amepongeza hatua ya mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa kituo cha Kahama TV Shija Felician kwa kuipa heshima wilaya ya Kahama kwa kuanzisha mtandao wa kituo hicho kwa lengo la kuhabarisha jamii kwa kutumia jina la Kahama. MGEJA ambaye alipata kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Shinyanga na sasa ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mzalendo Foundation wilayani Kahama ametumia nafasi hiyo kuwaomba wadau wa habari na wananchi kwa ujumla kutumia kituo hicho cha habari kwa mustakabali wa maendeleo ya Kahama na wilaya hiyo kwa ujumla.
Kwa jina naitwa ndugu Hamisi MGEJA, ni mdau wa habari nchini, na kwa kweli niseme tu kwamba leo kwangu ni siku ya pekee. Nimetembelea makao makuu au ofisi ya Kahama TV Online. Nimekuja kuona shughuli za hapa zinavyoendelea vizuri. Niwapongeze staff wa Kahama TV Online, lakini chini ya mkurugenzi mkuu Comrade Shija Felician ambaye ndio mkurugenzi mkuu na mhariri wa Kahama TV Online Bwana Kayanda na staff wote kwa ujumla, niwapongeze sana, na hasa kwa kubeba jina la Kahama. Kahama ni heshima ya wana Kahama na ni fahari ya wana Kahama kwamba tunayo TV online katika wilaya yetu ya Kahama. Ombi langu kubwa ni kuwaomba wananchi na hasa wadau wa maendeleo kuitumia Kahama TV Online kuweza kuhabarisha umma, jamii, na imani kwamba ina habari sahihi zenye uhakika, zenye ukweli na zenye manufaa ya maendeleo kwa jamii. Kwa hiyo wito wangu ni kusema kwamba tuiunge mkono Kahama TV, ni fahari yetu ya wana Kahama. Lakini pia niseme tu kwamba tunayo mengi ya kufaidika kupitia Kahama TV Online, hasa katika masuala ya maendeleo, masuala ya elimu kwa umma, na imani kwamba tukitumia vizuri na tukajiunga kuipa support, basi tutafaidika mengi kupitia Kahama TV Online.
Majina tafadhali.
Kwa jina naitwa Rajabu Hamis Thomas. Kwanza moja nianze kushukuru kuona nimepata fursa kubwa ya kutembelea ofisi hii ya Kahama TV Online. Ni ofisi nzuri, inatia moyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni wapongeze mkurugenzi wa Kahama TV Online na timu yake kwa mkakati huu bora wa kuwa na TV Online ya Kahama kama jina linavyojieleza. Lakini niahidi kutokana na fursa kama hii, sisi ambao ni wakurugenzi wa mashirika kama vile Tanzania Development Initiative, tuna imani kwamba kupitia Kahama TV Online itakuwa ni fursa ya pekee ya kuweza kuhakikisha kwamba habari zetu zinatusaidia ili tuweze kufika katika jamii husika, na hasa katika mkakati wa kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ili tuweze kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama. Lakini pia kuna shirika letu la Peace Education ambayo linatoa elimu ya amani, na kama unavyojua elimu ya amani inagusia mambo mengi ikiwemo na masuala ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kupitia Kahama TV Online, ninaomba mkurugenzi na timu yake muweze kutusaidia kutangaza elimu hiyo ya amani ambayo itakuwa ni maboresho makubwa sana katika kusaidia kizazi chetu cha hivi sasa cha vijana, kwa sababu hao ndio tunu yetu ambayo tunaweza kuwategemea. Kwa hiyo nashukuru sana.
Mtandao wa Kahama TV Online ulianzishwa miaka 4 iliyopita ukiwa na lengo la kuhabarisha jamii katika mambo ya elimu, uchumi, ujasiriamali, utamaduni na mambo mengine yanayohusu maendeleo ya wananchi. Kutoka chumba cha habari, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.